Mtazamaji wa Wispoti TV, 90 dakika zimetamatika katika dimba la Edward Sokoine pale jijini Mbeya, na Young Africans wamefanikiwa kuondoka na zile alama tatu muhimu ambazo zinahitajika kujitengenezea au kujihakikishia nafasi ya kukwea zaidi kileleni, kuona namna gani wanaweza kulilinda na kulitetea taji lao la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Nipo na mwananchi ambaye ameishuhudia mchezo au ameushuhudia mchezo uliokuwa unachezwa katika dimba hilo, ambapo wenyeji Tanzania Prison walikuwa wakimkaribisha mgeni ambaye ni Young Africans. Brother, mambo vipi?
Bwana poa.
Wanakufahamu kwa majina gani?
Bwana mimi ni Daima, lakini Captain 260 ndio jina ambalo kidogo linafahamika zaidi.
Jina Daima. Ila Captain 260 ndio jina ambalo maarufu zaidi.
Ile jina la mpira, Yani ile jina nimeamua kujiita kwa sababu hii Yanga ni kasi hiyo, ina kasi hiyo Yanga Gamondi 260, yani kasi yake ni msio mchezo.
Ya 260.
Hatupoi.
Bana, tumezishuhudia kwa sababu na mimi nilikuwa miongoni mwa wale ambao nimeutazama mchezo wa hii leo. Lakini mchezo umekuwa na makosa ambayo umepelekea kuigharimu timu hususan kwenye kipindi cha pili. Tuanze kwa kuangazia hayo ambayo yamejili kwenye kiwanja. Unadhani ilikuwepo haja ya Metacha kufanya maamuzi ambayo ameyafanya hii leo?
Alikuwa yuko sahihi sana. Japo alichokifanya kimetugharimu pia vile vile, lakini alikuwa yuko sahihi kwa sababu pale alikuwa anaipigania timu. Huwezi kumlaumu kwa sababu yeye alikuwa tayari ni mtu wa mwisho na tayari mpira ushapita forward, mchezaji wa pinzani anakwenda kufanya nini? Kuliataki goli la Yanga Afrika. Kwa hiyo alichokifanya ni kuzuia kwanza lile tukio lisitokee, alafu mambo mengine yafanyaje? Yaendelee.
Turudi kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Zimekuwepo lawama ambazo zinamwangukia yeye moja kwa moja kwamba yeye ndo amekuwa sababu ya ile kadi nyekundu. Unahisi kwamba hakuwa anatakiwa kuanza kwenye kikosi cha leo kutokana na majukumu aliyokuwa nayo kwenye timu ya taifa?
Hapana, ukisema hawezi kuanza, hatakiwi kuanza, tutakuwa tunamkosea kocha Gamondi. Kwa sababu Gamondi ndiye ambaye anakaa na wachezaji mazoezini, ndiye anayefahamu wachezaji. Alafu isitoshe pia Bakari Nondo Mwamnyeto ametoka Afcon, alikuwa anacheza tofauti na wengine. Kwa hiyo kumuona jana sio jambo, kumuona leo kwenye mechi sio jambo la kushangaa. Kumbuka Bakari Nondo Mwamnyeto tumetolewa mapema tu, lakini Yanga Afrika imecheza mechi hii takriban mechi ya 4 nadhani. Alikuwa hapangwi mechi ya kwanza na Kagera, mechi ya pili na wale nani Dodoma, mechi ya tatu na Mashujaa hakuwepo. Leo kakaa, na maana hiyo inakuashiria moja kwa moja kwamba yuko fiti kalikiti. Ndio maana juzi mlimuona Baka, lakini leo hamkumuona Baka kwa sababu bado hayuko fiti. Yani mchezaji ambaye unamuona na anacheza yuko pale benchi amekaa, basi yuko tayari kwa ajili ya mchezo.
Joseph Guede, mchezaji ambaye Yanga wanamuimba sana, ni moja ya striker ambaye wanasema ni striker la magoli. Lakini mpaka sasa hivi tunazungumza ni mechi ya 4 haja score chochote kwenye timu ya Young Africans. Unahisi inawapa mashaka kwenye kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa na mnachokiona sasa hivi, au anahitaji zaidi kupewa muda?
Kwanza mimi nataka niwaambie Watanzania wote wapenda mipira na wana michezo wajue kabisa kwamba ligi ya Tanzania ni ngumu sana. Sio zile ligi za zamani. Mabeki wa Tanzania sasa hivi wako makini sana. Nataka niwakumbushe alikuwepo Michael Sarpong ndani ya Yanga Afrika. Wakati anatoka Rwanda, Michael Sarpong alikuwa kinara wa magoli. Kaja Yanga Afrika, kaja Tanzania tuseme, kaondoka na goli 4 misimu miwili. Sawa? Amekuwepo Ipenyamiela. Takwimu zake alikotoka alikuwa anafunga. Kaja Tanzania magoli yamekauka. Kwa hiyo striker wa Tanzania anatakiwa afanye kazi ya ziada zaidi, kwa sababu mpira wetu sasa hivi sio ule wa kuachiana achiana. Yaani wa kuachiana achiana ufunge tu ufunge. Ukifunga ujue una uwezo. Nadhani napenda nirudi kwa wenzetu. Kuna mchezaji anaitwa Onana. Onana nadhani mnaelewa wenyewe. Alikuwa mchezaji mzuri tu kwa alikotoka. Lakini sasa hivi ana goli 2 kwenye ligi. Tena hana goli na hisi. Shaelewa. Kwa hiyo ligi ya Tanzania ni ligi ngumu. Alafu Guede hajacheza, amekaa misimu karibia miezi karibia 4 bila kugusa mpira. Unajua mazoezi na timu tofauti. Timu ndio inakufanya wewe uwe na fitness. Ndio maana hata sasa hivi Yanga unaiona kidogo ule mchezo ndio wanaanza kurudi ile Yanga ya mwanzoni. Sababu wakati tumeenda AFCON timu zilikuwa hazina match fitness. Walikuwa tunafanya mazoezi. Kwa hiyo mazoezi na timu na mechi ni tofauti.
Natamani kusikia kutoka kwako cha tofauti ni kipi kwa Yanga ambayo ilianza msimu na minala ya 5G na Yanga ambayo imerudi baada ya break ya AFCON pamoja na Mapinduzi, ikiwa inamalizia ungo ya kwanza ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Yani sio Yanga tu. Hadi Prison wenyewe sio Prison wale walioanza. Nadhani waandishi mnaona walivyocheza Prison leo tofauti na Yanga, kwa sababu Yanga wamepata mechi 4. Kwa hiyo kidogo Yanga wamerudi, na hata ukiangalia Yanga walivyocheza leo tofauti na mechi tatu zilizopita nyuma. Kwa hiyo ina maana fitness inaanza kufanyaje? Kurejea. Unajua kuna kucheza mazoezini afu mnarudi mnaanza kurelax, mnafanya mambo mengine. Lakini kuna ile kupata match fitness. Nataka nikukumbushe kitu kimoja kwamba wakati tuko AFCON Yanga haikupata mechi ya majaribio, yani kuchukua timu ndogo ndogo hizi kucheza nazo, umeona? Lakini kipindi Yanga inaanza, kabla ya ngao ya jamii haijaanza zile mechi 4, Yanga alikuwa anapiga mechi nyingi sana Avic Town, mechi za kujifanya kujiweka vizuri zaidi.
Kwa hiyo hiyo ndo tofauti ambayo unaiona.
Hiyo ndo tofauti ambayo ndo naiona, lakini mimi nina imani wana Yanga tufurahi, kwa sababu sisi hapa wana Yanga mambo ya magoli 5 huo ni mpira wa zamani. Unajua mpira wa kushindana sasa hivi umepitwa na wakati. Tuna point 10 sasa hivi, japo tunaenda ile mdogo mdogo. Cha msingi ni point 3. Leo tuna point 10, kuna watu tumewaacha point nyingi sana huko nyuma. Kuna mtu kaachwa point 10, kuna mtu kaachwa point 8.
Wasema ligi ni marathon, jinsi unavyoiona hizi mbio ambazo kila timu inajitahidi kupiga, ubingwa unazidi kuwa na ugumu kuufikia.
Ubingwa ni mgumu. Sababu sisi wana Yanga kama wana Yanga na timu yetu ya Yanga kila mechi ni fainali. Kwa sababu unaweza ukapoteza mechi 3 mwenzako akashinda mechi 3. Unaweza ukasale mechi 4 mwenzako akafanya nini? Akashinda mechi 4. Kwa hiyo sisi kwetu si ubingwa bado, na sisi bado tunapambana. Yaani Yanga kila mechi sisi ni fainali. Ndio maana tunaongoza pointi 10, lakini Rais Engineer Hersi bado unamkuta yuko Mbeya na makamu wake. Kwa nini? Kwa sababu bado unahitaji kuzidi kuihamasisha timu iendelee. Sababu mwanzo wa kusema hapa tumeshinda, zimebaki mechi 2, hata mtu ashinde goli 200 wewe ni bingwa. Hapo ndo unasema jamani tuenjoyini. Lakini kwa sasa hivi bado sisi bado ni yani sisi wanaokutana na sisi bado sasa, yani wasitegemee kwamba Yanga kashalizika.
Lipo nalo sasa la kuambia wananchi, wadau wa soka, wapenzi wa burudani wa mchezo wa mpira wa miguu?
Napenda kuwaambia mashabiki wa Yanga Afrika kwamba tufurahi, timu yetu ni nzuri, tufurahi, tuenjoy. Hakuna sababu ya kukaa nyuma nyuma kujisikia unyonge, hali ya kuwa timu kama unavyoiona timu ya kina Pacome mzee, tena unawaza kitu gani?
Hamna stress ya aina yoyote.
Hatuna stress yoyote, kwa sababu timu bingwa ambayo inahitaji ubingwa ni ikiona watu wamepoteza halafu yeye na yeye anakwenda kushinda. Hiyo ndio timu bingwa. Timu bingwa ni ile ambayo haichagui kiwanja kiwe kibovu, kwa sababu Gamondi ana mifumo 100.
Gamondi.
Ana mfumo wa shamba la ng'ombe, ana mfumo wa kapeti. Yanga ikicheza katika mfumo wa kiwanja cha ng'ombe, unaiona Yanga kama haiendi.
Kwamba mfumo wa shamba la ng'ombe.
Alafu ana mfumo wa kapeti.
Bwana, mimi nikushukuru sana kaka.
Haina shida ndugu zangu, na sisi tunawashukuru waandishi wa habari. Kuna waandishi ambao wanaiongelea Yanga mabaya, waendelee kuizungumzia Yanga mabaya, kwa sababu waandishi ndo mmetufanya mpaka tumefika hapa, na waandishi ndo mmemfanya Engineer Hersi awe na hasira, awalete kina Pacome, kwa sababu kashfa matusi aliyokuwa anatukana Engineer Hersi na waandishi wasiojua jinsi viongozi bora, kwa sababu mimi nadhani engineer ndo anakuja amekuja kuonyesha ulimwengu Tanzania. Kwanza nikimuita engineer namkosea. Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Sio rais wa Yanga.
Yule rais wa Yanga, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika amekuja kuonyesha Tanzania kwamba timu zinaendeshwa hivi. Kwa hiyo mimi niwashukuru waandishi wa habari wote wa Tanzania, lakini kingine napenda kuwaambia kuna waandishi wengine wanapenda kuchochea vitu, waache, tucheze mpira. Mtu kama ni mbovu aambiwe mbovu tu. Kwa nini unajibana bana, unajiumauma nini? Kama mtu ni mbovu ni mbovu tu.
Na kama ni kizuri kiambiwe ni kizuri.
Kama ni kizuri kiambiwe ni kizuri. Yanga amecheza fainali lakini watu waongee, wamekaa kimya.
Spidi 260.
Spidi 260 ya Gamondi.
Bana, nikushukuru sana.
Haina shida.
Pamoja sana.
Asante sana.